Kama kuna shida ya mtoto ambaye imesemekana mimi ni baba yake, ilitakiwa mimi nishirikishwe kama mzazi, si kushirikishwa kama mhalifu.
Yaani kikubwa ambacho tulitamani kujua sisi kama waandishi wa habari ni kutaka kufahamu kwamba hizi tuhuma kwako wewe unazifahamu, na kama unazifahamu unazifahamuje?
Ndio. Mimi sizifahamu, nimeanza kusikia tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023.
Ndio.
Ndio nimeanza kusikia hizi tuhuma.
Na ulizisikia kwa namna gani kwamba zilikuwa zinasemaje?
Kwa njia ya SMS kupitia huyo huyo mjinga mjinga aliyokuja huko kwenu.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambaye ana create.
Sasa ndio.
Ushaelewa? Ni vitu ana create, na vitu hivi labda nikueleze, sio vigeni, viko ndani ya jeshi la polisi.
Ndio. Sasa mtoto amelawitiwa ama hajalawitiwa, ukiwa kama baba mzazi, kama unalifahamu hilo?
Wanafahamu. Mimi sijui, ilitakiwa mimi kama mimi nijulishwe sasa kwamba kuna shida hii, ili na mimi nijue sasa kwamba nafuatilia vipi na muhusika ni nani, lakini sio kuninyokea moja kwa moja kwamba mimi ndio muhusika.
Ndio. Ndio.
Ni kosa la kisheria. Umenielewa?
Ni tuhuma tu kwamba wewe unatuhumiwa kwamba umemlawiti huyo mtoto ukiwa kama baba mzazi.
Ndio nakwambia hivi. Nakwambia hivi.
Ndio.
Almost yapata miezi 4 sijaona hata sura yao. Si unanielewa?
Lakini mtoto anadai umeishi naye miaka 3.
Bro, nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi sijui chochote, na kama nilipaswa kujua labda wao wangetumia tu kama hekima, unajua kama mzazi kwamba baba kuna 1 2 3, vipi hapa baba?
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Alafu na mimi nilikuwa napaswa kushiriki kikao kama hicho, alafu tujaribu kumuhoji vizuri, alafu na mimi ndo sasa nitakuwa nishikilie ni mpini hapo sasa, nihakikishe kwamba hata kama kuna mtu anapatikana, kama kuna mtu anacheza michezo kama hiyo au vipi, lakini sio direct unamnyokea tu mtu, which is wrong enough.
Mtoto anakutaja wewe kwamba ulikuwa unamlawiti wakati wa usiku.
Hawezi hivyo kamwe asilani, kwa sababu sijawahi na siwezi. Hata wewe binafsi wa Gadi TV, wewe huwezi fanya hivyo.
Uhakika umeupataje
Uhakika wa
wa mtoto kwamba ameingiliwa?
tulienda hospitali. Tumeenda hospitali, dokta akatupa majibu, akampima, ndo akathibitisha ni ukweli.
Kwamba ameingiliwa. Okay, baba wa mtoto sasa amefahamu hili?
Alifahamu kwa sababu mimi nilivyosikia nikawa nimepanic, nikamtumia message na nilichukia kwa sababu hata watoto kuja kwenda kuwachukua kwao alikuwa hataki, tukampeleka dawati mimi na mama dawati nako akashinda, akaambiwa kwamba yeye ndo akae na watoto. Kwa hiyo makubaliano ya watoto kuja ilikuwa wakae kwetu wiki 2 alafu arudi kwa baba yao. Sasa mimi nilivyosikia hivyo, nilivyopata uhakika nikapanic, nikashindwa kuvumilia, nikamtumia message. Nikamwambia fulani anasema hivi na hivi, amesema jinsi ulivyokuwa ukimfanyia. Akawa anajibu tu message ambazo hata yani anajibu kabisa nje ya mada.
Anasemaje?
Akawa ananitumia tu, maanake alikuwa ni mtu wa kutuachia laana laana, yani sijui. Sasa akawa anatuma message za ajabu ajabu. Juzi wakati tunaenda hospitali ndo mama yangu mdogo akapiga simu. Akasema baba amempigia simu akamwambia kwamba watoto wangu wananitukana, kwa hiyo sasa hivi sina mtoto, wananisingizia mimi nimefanya hivi na hivi. Mimi nikamwambia mama mdogo, sisi tuko hospitali, tulikuwa bado hatujaonana na dokta, tusubiri majibu. Alafu mwambie kama sisi tumemvunjia heshima, tunamsingizia, tunamchafulia jina lake, aende akashtaki polisi. Kwa sababu si kwamba tunamchafulia jina, aende akashtaki polisi. Kwa mpaka sasa hivi anatuma watu, anaomba yani kwamba kama vile watu wambembeleze mama ili swala liishie chini. Mimi kitu kingine pia nilichochukia nikawaza kwamba ina maana mama angetuacha hadi na sisi, basi ile tatizo lingekuwa la sisi wa kike.
Baada ya mama mzazi kufahamu hili, yeye anasemaje na ameweza kuchukua hatua gani na yeye yuko wapi kwa sasa?
Mama mzazi amepata emergency huko pia, kuna sehemu huwa anafanya nanili zake huko biashara na ndugu zake. Kwa hiyo mama yake mdogo ana hali mbaya sana.
Anaumwa.
Anaumwa.
Kwa anaumwa.
Uza.
Kwa hiyo anauguza. Ndio maana sasa mimi nashughulikia huku, yeye anashughulikia kule.
Kwa majina anaitwa Nasoro Masudi Ngoti, mwenyekiti wa shina namba 119 Mji Mwema, huu mtaa wa Lolovono Sokoni Wani. Kwa taarifa ninazozijua mimi ni mzazi wa huyu kijana, alinijia mimi nyumbani wiki 2 zilizopita kuniletea taarifa kwa mtoto huyo kulawitiwa na babake mzazi. Na kumsaidia niliweza kumpa vitambulisho aende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na kwa kweli alipofika kule alisaidiwa, akaambiwa aende kwa polisi, na taarifa kutoka polisi aliniletea kwamba ameshafika polisi na amepewa rabii ya kuweza kumtafuta huyo mtuhumiwa na apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Taarifa alizozipata kwa mtoto, hali yake bado ni 50-50, bado hajawa vizuri. Mara saa nyingine anakuwa vizuri, mara saa nyingine anarudia hali ile ile ya mauzauza ile kwenye utembeaji, na kunapokuwa na mabadiliko mawazo bado yanamjia wakati mwingine. Na taarifa naye nyingine kutoka dada yake naye vile vile anadai kwamba wakati mwingine yeye mwenyewe huwa saa nyingine kwa sababu ameshazoea huu mchezo, basi na labda ana force, anaweza kumkuta hata mtu akaforce kwamba yafanyiwe namna ile.